Mume wangu, kuna nini?
Ah, hamna kitu. Kwani humu ndani tunaishi wangapi?
Tunaishi wawili, kwani kuna shida gani?
Ah, hamna kitu, sawa.
Kweli mume wangu?
Oh, dada huyo. Vipi? Kwema huko? Maana sio kawaida yako kabisa kuja nyumbani.
Kwema. Kwani siwezi kuja nyumbani kwetu kweli jamani?
Hamna. Yaani kuja nyumbani mpaka simu upigiwe au kuwe kuna tatizo. Yaani sijui yule mmeo sio amekuroga.
Hamna kaka, nimeamua nije nyumbani kwa sababu siko sawa. Mpaka hapa nitakapokuwa sawa ndio nitarudi kwa mume wangu.
Sawa. Karibu sana. Na kile chumba chako kipo, sema hakijafanywa usafi muda mrefu sana. Nahisi kitakuwa kichafu sana. Nadhani unaweza kukisafisha kwanza ili uweze kupumzika.
Ah, sawa.
Karibu ndani.
Mume wangu, wewe mume wangu, jamani, usingizi gani huu?
Nakusikia vizuri sana, kwa nakusikia vizuri mno.
Sasa mbona umerudi hujaingia ndani, umeishia nje? Mimi bila kutoka ningejuaje kama umerudi?
Mwanaume akiwepo kokote kule anajulikana. Mimi nimeamua kufikia nje, nimepumzika, kwani kuna ubaya gani eh? Mimi ni simba bwana, nikifika sehemu najulikana tu hilo simba eh, kuna shida?
Basi sawa baba mwenye nyumba, twende basi ndani.
Sawa.
Tashi, kipenzi changu, unajua mpaka sasa kuna mambo hayako sawa kabisa.
Kwa nini unasema hivyo kipenzi eh? Au kuna shida yoyote?
Ni mume wangu.
Amefanyaje?
Nahisi kuna kitu anafanya nyuma ya pazia, kwa sababu amekuwa na mambo mengi sana na sio kawaida yake.
Tulia kwanza. Wewe ndio utakuharibu mambo yote haya. Kwani amekuuliza kitu chochote?
Hapana.
Basi tulia. Haya mambo hayahitaji haraka sana. Kwa hiyo unabidi tuwe makini tu. Na wewe unabidi uwe makini, uwe macho sana kumtizama. Chochote kile anachokifanya, wewe mtizame. Usikopeshe. Ukopesha basi tumejaribia mimi na wewe. Tumeelewana?
Sawa.
Basi sawa. Mimi na hayo tu mpenzi. Wala usijali, hakuna chochote kibaya kinaweza kutokea, sawa? Cheka basi.
We ni nani unayependa kunifuatafuata? Maana nahisi sio mara moja kuja kwangu.
Ni kweli nakuwa na kufatafata. Inahitajika ujue ukweli sasa.
Ukweli? Ukweli gani wewe unaozungumzia wewe?
Kuhusiana na kifo cha dada yako Subira. Hakufa hivi hivi. Kuna watu wamesababisha kifo chake.
Ni wakina nani hao? Kwa nini wamuue? Aliwakosea nini? Na mimi natakiwa nifanye nini hapa?
Kazi yako ni kujua ukweli tu. Maamuzi nitafanya mimi. Nenda sasa nyumbani, maana mkeo anajua kila kitu kuhusu kifo changu.
Subira, subira dada, subira imenikumba, subira. Dunia ya sasa ni hisani.
Unajua mpaka nimekuita hapa ni kulingana na tabia yako. Mimi na wewe ni washikaji kitambo sana, lakini niangalie mimi muonekano wangu, afu angalia na muonekano wako. Sipendi tabia yako. Una vimisemo hivyo, sijui vya kunusa, sijui unanusa, sijui unanusa. Mbuzi, badilika.
Jomba, wewe umesema tu kunusa, usisahau wengine wananiita Bwila ni mpiga mabomu. Ukiniona tu ujue bomu hilo. Afu bomu tu tayari mjomba, sio mzima. Sikiliza mjomba, wewe mlokole au sio? Wewe sileta ulokole mjomba. Unaita Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Haina hiyo askari wangu. Hii wewe mimi mtafutaji. Ukiniangalia muona mimi kama muoni fulani hivi, juu mpaka chini mjomba wangu nimekula 150. Wewe umekula shilingi ngapi juu mpaka 50?
Osh, osh. Wauni. Hivi hapo wasee. Oe, kamba hapo. Hizo hizo haipimi. Osh. Oya. Ah, sema nini? Boy, mimi sijaja kwa ajili ya matatizo wala ugomvi na mtu. Kisaikolojia mimi kuna vitu kidogo vimeni bang bang ndani ya kichwa. Sawa. Oya, mkangu juu nyumbani hayupo. Sasa nikachukua juu kwa haraka haraka nikasema hapa nipite kwa wauni, nipite kwa washikaji kwa namba, huenda nikawaulizia labda sometime moja alipita hapa. Vipi? Mama mtu kakatiza hapa.
Samahani kiongozi. Ina maana kwenye ulizia ulizia yako umeambiwa hapa ndo kituo cha wauni?
Ah, hapa wauni.
Oa. Unamfahamu huyo?
Mwana mjomba, mimi siongei sana. Siendi mbele wala siendi nyuma. Huwa kama napaa ni maisha yangu. Unajua zile. Wewe mtulia wangu. Na una kesi yangu ujue, na unajua ujue kama una kesi yangu ujue. Au vipi? Sema dakika ya mwisho utajaa kwenye 18. Maisha ya kiuni. Sema Tony, mimi sichambi umbea ujue. Sichambi umbea, sichambi umbea, afu mimi siishi na washamba kwenye maisha yangu. Muona huyo? Mimi nitamsomea ila sio leo. Nataka nimsurprise yani. Nitamsomea tu. Hapo nitapomsomea mimi mjomba wangu, wewe mwenyewe uamini mjomba uchizi. Utaona mjomba wangu afu utoamini mjomba. Ila maisha ya kioni mimi nanuna mwanangu.
Oya, Tony, sikiliza mwanangu, sio wewe namba afu wewe mshikaji. Sema huyu baridi. Ukisema mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi wala nini. Alafu sometime moja ujue pesa ni kitu kimoja cha ajabu sana katika maisha ya kila siku. Pesa inaweza ikamfanya mtu akafanya dhambi ya dunia ambayo siku zote akaijutia katika maisha yake. Ujue kuna sometime moja ujue si tuliua. Si umeelewa vizuri ndugu yangu hapo Tony, eh? Si tulifanya mauaji. Sema sasa ile yale mauaji yale ni familia moja hivi ilikuwa ina matatizo wenyewe kwa wenyewe, kwa wakauana wenyewe kwa wenyewe, si tukashiriki tu kidogo. Unaona? Wenyewe kwa wenyewe wakafanyaje? Wakauana, wakaleteana matatizo nini na shida kama vile. Sema nini? Achana nayo, vunga, usizingatie sana hayo maneno yangu. Cha msingi ni kwamba sema nini ujue? Achana nayo, usimind sana, yani usizingatie maneno yangu. Sometime moja ujue ndio ile psychology kinamba baridi poa, mimi napita zangu hivi mkamba mbele guu tembea. Achana nayo. Vunga.
Oe, baridi. Yaani kwani nini?
Unajua mdogo wangu, nataka tuzungumze kwa sababu wewe ni kipenzi changu. Nimekusomesha, umemaliza elimu yako kidato cha nne. Natamani kujua mipango yako ipo wapi. Natamani kujua akili yako sasa unaiwekeza wapi baada ya kumaliza kidato cha nne. Kwa sababu Waswahili wanasema uchungu wa nyanya chungu ndo utamu wake. Sasa natamani kujua utamu wa elimu ambayo wewe umeisoma kwa wakati wote huu. Nini mipango yako?
Mi natamani niolewe, nipate mwanaume fulani hivi, nimpikie, nimfulie, akitaka kwenda kazini nimsindikize, akirudi nimpokee vizuri sana.
Hivi wewe una akili timamu wewe? Akili yako ina chaji sawa sawa? Unazungumza vitu gani? Kwa hiyo mimi nimekusomesha kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, nimepoteza. Sasa hela zangu si bora ningefuga tanzi basi. Unaongea kitu gani? Wanawake wa kisasa wanadai elimu. Elimu ndio kila kitu. Unazungumza nini wewe? Eh? Akili yako ina chaji kweli wewe? Una akili? Nazungumza na wewe unanikodolea macho nini? Una akili kweli wewe?
Kaka, nilikuwa nakutania tu kakaangu, ili nijue utajisikiaje.
Unanitania? Wewe unanitania au akili yako ndio ilipoishia? Hem, toweka hapa. Toka. Yaani mimi nazungumza na wewe vitu vya maana, vya akili, vya kuwaza namna gani ya kutatua maisha yako. Pumbavu.
Kaka, mbona kama hutaki kujua ukweli? Mbona kama hutaki kunisaidia mdogo wako na nikaishi kwa amani?
Dada yangu Subira, hayo mambo sio ya kukurupuka. Unatakiwa ufanye uchunguzi wa kina ili ukihukumu utende haki.
Mi naona kama hutaki vile. Basi sasa mimi mwenyewe nitatafuta haki yangu kwa nguvu zangu mwenyewe. Sitahitaji msaada wako tena.
Subira, Subira, we Subira, Subira, we Subira, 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 we Subira, we Subira. We nani?
Ni mimi mkeo. Kwani unaongea na nani sasa? Mbona mimi simuoni?
Wakati mwingine kama una safari zako, basi fungua, hakikisha unaweka juu ya mlango. Haya, fungua mlango sasa, nataka kuingia ndani, maana nimechoka sana.
Yaani wao waambie waingize pesa, tunafanya kazi. Mbona kazi ndogo hiyo, sisi tunafanya. Maisha yetu wenyewe yametawaliwa na shida ambayo yanahitaji pesa ili kutatua hizo shida zenyewe. Basi sawa, imeisha hiyo.
Mume wangu, hivi unajua siku hizi mdogo wako kabadilika sana.
Kesi zimeshaanza. Kesi zimeanza. Hakimu nimechoka kusikiliza kesi. Haya, kafanyaje tena?
Siku hizi simuelewi kabisa, yaani kawa na vitabia ambavyo vinashangaza sana.
Sasa wewe uelewi, mimi nitaelewa vipi? Nyosha maelezo tujue shida ni nini ili tutatue hiyo shida iliyokuwepo. Sasa kona kona kona, mimi sielewi eh? Yaani kama unakataa kona unakubali penalti. Nyosha mimi nijue, tutatue tatizo lilokuwepo ambalo unahisi ni tatizo. Ili kutatua tatizo inabidi tujue tatizo, ndio tatizo linatatulika. Najuaje sasa mimi?
Yaani namaanisha mdogo wako ana mambo ya
Nilijua tu siku ile aliniona, lakini hakutaka kuonyesha ishara yoyote. Sasa wacha nimuwahi kabla mambo hayajawa mengi.
Subira mama, subira baba, subira, subira dada, subira imenikumba, subira. Dunia ya sasa ni hisani, tutende hisani.
Subira mama, subira.
Hakuna